Assalamu alaikum. Nafikiri kama kutazama swala zima la hijra, kama ni aslu kwamba ni hajara, kwamba ni intikali, maanake kuhama kwenda pale pengine ndo maana kama tulikuwa tumezungumza na mamjua amezungumza aina za hijra, ndio swala letu ambalo tulikuwa za mwanzo.
Waalaikum salam. Naam.
Nitaka kuendeleza hapa hapa katika kuangalia hizi aina za hijra. Tukiachana kwamba hijra iko ya ndani, yani mtu ndani ya mji kutoka kwenda pale pengine, na hijra ya nje, na hii ndio aliyofanya Mtume sala salam kwamba akatoka na kutoka Maka kwenda Madina. Ukiachilia hijra ile ya mwanzo ya masahaba tu waliotoka Maka kwenda Habasha kupitia, bila shaka tukizungumza Abisinia kubwa tunazungumza Eritrea vile vile, kwa sababu ndio kwa mlango, kwa sababu hii hapa lazima wasikilizaji wafahamu vizuri kwamba watu sasa hivi inaitwa Ethiopia, kwamba ile Ethiopia ya sasa hivi, lakini tukichukua Ethiopia iliyokuwa waliopita watu kwa hama, lazima iunganishe ingie nini, kwa sababu Eritrea ndio ilikuwa kwenye sahil, kwenye bahari.
Ethiopia, Habashi. Zamani Eritrea, bahari
Hii Ethiopia sasa hivi haina bahari.
bahari.
Kwa hivyo tunazungumzia Eritrea. Kwa hivyo hii ni hijra aliotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hijra hii ndio ile hijra kwa ajili ya Allah ambayo ina ikhlasi, inatakiwa iwe ina ikhlas tama, maana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hijra ziko nyingine vile vile. Hijra inaweza kuwa wakati mwingine watu wakahama kutoka mji fulani kwenda mji fulani kwa malengo mengine mbalimbali. Inawezekana wakati mwingine watu tunaita exodus, pengine watu wanahama kwenda katika nchi fulani kwa ajili tu kuharibu idadi ya watu wa nchi fulani.
Basi
Hiyo inaweza ikawa ni lengo la hijra wakati mwingine.
ambazo kuna pengine nchi
Kwa mfano tunasema kwamba kuweza kuathiri nini? Unaweza kuathiri ile utamaduni,
kureduce
Utamaduni.
kuathiri itikadi, na kuathiri ile tunasema wasukani, adadu sukani, kuathiri wakazi wa miji ile.
siasa
Manake pengine mfano umetoka watu tele wakaja kamia katika pala fulani, hapa idadi ya watu hawa ni ndugu. Kwa hivyo maana ile itaathiri nini? Itaathiri kila kitu. Kwa hivyo hii ni moja katika hijra ambazo wakati fulani kwa zinafanywa nini? Zinafanywa kwa makusudi katika nchi kwa ajili ya kubadilisha ile demografia. Hijra
na ziko mpaka leo zinafanywa
nyingine inawezekana mpaka leo zipo majumba, kwa sababu ulimwengu ndio ule ule.
Naam, naam.
Hijra na iko mfano, utatoa mifano. Hijra nyingine inafanywa kwa nguvu wakati mwingine. Hijra ya nguvu. Hijra ya nguvu ni ipi? Tumeona ile nyingine, tumeona kwamba watu wanakuja katika nchi fulani. Lakini hijra nyingine ya nguvu ni watu wanahamishwa katika miji fulani kwa nguvu. Mfano tukitazama sehemu sasa tunakuta katika sehemu za Igor wale kule China au kadha, au hata Crimea waliondoshwa kazi wa Crimea wale wakaingizwa katika bara ya Urusi, badala yake wakasogea watu wa Urusi wakaingia katika nini? Katika Crimea ile. Kwa hivyo wale Tatari ambao ndio walikuwa pale asili Waislamu wakapotea pale, kwa sababu wamehamishwa na wao walikuwa sio wengi, kwa sababu ni shibi jazira, ni kisiwa.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo hii ni vile vile aina nini?
Ya hijra.
Na hijra ambayo inafanyika.
ya lazima.
Ni ndio imeita hijra ya nguvu maana. Kwa hivyo hapa una nini? Unaondoa watu katika maeneo. Hizi ni aina. Lakini vile vile ni kitoka katika nukta ambayo sikutaka kubakia sana hapa, nilitaka kuchangia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kahajiri. Na tumeona alikuwa kabla hajahajiri vile alikwenda wapi? Alikwenda Taifu. Alipokwenda Taifu kwa ajili ya kutaka usalama na watu wa Taifu, kwamba na watu wa Taifu wampe nini? Wawe ni marafiki, kwa hivyo hata wakiwa Waislamu wanapata tabu huku waje huku, waje Taifu. Hakupata mafanikio hayo. Akarudi Mtume sallallahu alayhi wasallam amepigwa mawe na kadha, akarudi zake Maka, akaondosha, ndio apotoa nini? Ndio alipokuja baadaye ndio ikaja tena baadaye Bai'atul Aqaba na kaza, akakutana na watu wa Madina, wakakubali fanya nini? Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ahajiri
Madina.
ende Madina. Hapa pana swala moja. Wakati mwingine vile vile tutazame Mtume sallallahu alayhi wasallam kitu gani kilimpelekea hasa maana yake kwa mpaka akapewa idhini na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ahajiri.
Ndio.
Hili ni swala muhimu wa kufahamu. Udhaifu wakati mwingine.
Ndio.
Udhaifu wakati mwingine unapelekea mtu fanya nini? Kuhama makazi yake asili aliyokuwa nayo. Na ndio maana Mtume sasa ilibidi afanye nini?
Allah ampe ruhusa ya kuhama. Mtu atajiuliza kwani Waislamu walikuwa dhaifu Madina, Maka walikuwa dhaifu? Udhaifu ulikuwa kwamba hawana ardhi, sawa, hawana ardhi, hawana dola, wanao watu, na watu wenyewe bado ni kuwa mushattata, yani nguvu ilikuwa bado
Hawana dola.
Na haijakusanyika.
haijakusanyika. Kwa hivyo nguvu ilikuwa haijakusanyika, unahesabu kama bado haijawa nini, haijawa nguvu.
Bado haijawa nguvu.
Kwa hivyo na madhila, na halafu ni wachache. Tufahamiana, eh? Hii nukta hii nataka mwenyekiti uniwekee vizuri baadaye, uniulize baadaye uchache una madhara gani. Naona kwamba ni nukta muhimu, sawa, kabla sijaenda huko. Kwa hivyo zama hali hii, kwa hivyo maana tukitazama vipengele hivi unakuta udhaifu wale watu wenyewe unakuwa unachukuliwa kwamba ni sehemu muhimu sana kwa adui kusababisha yule mmoja kuhama, ule adui wako manake. Kwa hivyo ndio utaona udhaifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wale washirikina wa Maka, makafiri wa Maka walijua sababu huyu udhaifu. Kwa hivyo wakawa na nini, wanamkandamiza huku na huku, wanataka mpaka wakafika pahala kwamba wakakaa katika kikao chao rasmi pale Darun Nadwa kwamba auawe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakaa wakapanga, wengine wakasema Iblisi kashiriki katika sura kadha, sio vitu yani havina mashiko, kwamba watu makafiri wa Maka hawakuhitajia shetani aje atamathali kwa sura ya binadamu. Nguvu walikuwa nayo hawana, tumeona. Hivyo wakatumia ule udhaifu wa nani? Udhaifu wa Waislamu ule uliokuwepo, sio udhaifu katika itikadi, udhaifu wa uchache wa watu, na kwamba nguvu walikuwa naam, ndio wakautumia ule, na wakafanya kwamba wakawataka kwamba wabakie pale ndani ya Maka wapate kuwakandamiza zaidi. Unaona eh? Sasa lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akatoa fursa ya fani wa kuhama.
Ya kuhama.
Nataka kumalizia hapa kwamba wa maadui wanajua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dhaifu, ni adui, wamefanya kwamba ni dhaifu. Hatuzungumzi kwamba udhaifu hapa ifahamike wasikilizaji, wanajua hawa Waislamu hapa ni madhaifu, hao tunawaonea, ndio tunachokusudia hicho, sawa, kwamba watu ni watu wa kuonea, watu wanyonge wa kuonewa, na ndio maadui wanapigwa.
Wa imani au wa afya. Ndio. Wanyonge.
Kina Bilal wamepigwa mawe, wamewekwa mawe mazito, wengine wamewekwa makaa ya moto, waliouawa kwa kuchomwa, kukatwa vipande vipande vidogo vidogo na kadha. Zama hii hali. Kwa hivyo lakini hawa maadui hawakutaka wahame hawa
Hiyo.
watu wanyonge ambao wana mustadhafina. Kwa nini? Kwa sababu kubaki kwao pale Maka wanyonge ilikuwa ni faida kwa wale kuendeleza uadui na kupata ile support, kupata nini? Kukubaliwa na watu wao. Kwa sababu wakati mwingine ili ukubaliwe na watu wako lazima uwe na adui wa kurembea nini? Wa kumrembea taka zako. Sawa? Tumefahamiana. Na ndio maana utaona hata Bani Israeli wakati Firauni alipokuwa anawanyongesha wana Israeli, anawadhulumu wana Israeli, hakutaka watoke. Kwa sababu pale pale ile aendelee kufanya nini?
Itabakia mle mle.
Kuwakandamiza na watu wake waone kama wapate kuona unaona sisi tuko imara, lakini kwa ushamtoa adui utakuwa huna nini tena? Huna uimara. Kwa hivyo ndo maana utaona Makureshi alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam au alipokuwa walipohisi kwamba huyu jamaa akishatoka hawakuridhia, wala bali waliendelea na nini? Kumtafuta ima hai au maiti.
Maiti.
Kwa sababu gani?
Na kwa gharama yoyote.
Kwa gharama yoyote, mazawadi nono yote yaliyotokea, kwa sababu alijua kwamba huyu hapa yuko mnyonge dhaifu, akaenda huko Madina atatengeneza nguvu, atapata kwa watu support, atapata nguvu nzuri, na akipata nguvu huyo hato nini?
Hatokaa kule, atarudi.
Hatokaa kule kule, atataka kurejea kwao.
Atataka kurejea kwao.
Kwa hivyo itakuwa nini? Itakuwa mashakili juu ya mashakili. Kwa hivyo zama hii hivi vitu vyote hivi ndio vinaonyesha nini? Inaonyesha kwamba hijra ni kuhama, hijra adui anaweza akaitumia hiyo hijra, ni vile vile ni sehemu moja vile vile ya kupatikana nini? Kupatikana nguvu. Nafikiri kwanza nimalizie hapa mwenyekiti.